Naam mtazamaji, nipo na mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na kuna nyumba ambazo zilisombwa na maji kama unavyokumbuka, kulikuwa kuna taarifa hiyo, lakini tulikuwa tunataka kufahamu labda hali halisi mpaka sasa hivi ikoje. Je, wametoa msaada gani katika kuhakikisha kwamba hawa watu wapo katika makazi salama? Karibu sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru. Kama mnavyofahamu ni kweli tumekuwa na mvua zinazoendelea kunyesha na mvua hizi zilileta madhara kwetu. Kwanza tulipata vifo, mpaka sasa tumeshapata vifo vya watu watatu, wanne. Of course, mara ya kwanza tulipata vifo vya watu wawili, mzee wetu Mirisho Nasari, tukaja tukapata kifo cha mtoto mmoja anaitwa Tumaini kule Valeska, lakini baadaye tukapata vifo viwili vya watu waliozama kwenye mto Kikuletwa huku Mbuguni, mtoto binti wa kike na kijana wa kiume ambaye alikuwa akiogelea kuwaokoa. Pamoja na madhara ya vifo hivi vinne, tulichofanya sisi kama wilaya ni kuhakikisha tunawasitiri wale ambao nyumba zao zimepata changamoto kubwa ya kukumbwa na mafuriko haya. Tulichokifanya ni kuwaweka kwenye maeneo ya taasisi zetu, hususan shule zetu za sekondari zile za bweni, wako pale wakiendelea kujisitiri mpaka mvua hizi zitakapokwisha, kwa sababu kiuhalisia wilaya yetu ya Arumeru ina maeneo ya mwinuko na maeneo ya chini lowland, ambayo mengi ni water table, maeneo ambayo yanakuwa na maji kwa muda mrefu kulingana na hali ilivyo ya uumbaji wenyewe. Kwa hiyo tumewaweka, tumewahifadhi. Lakini hatua ya pili tuliyofanya ni kuhakikisha familia hizi tunazipatia chakula. Na sisi tumepambana, tumepeleka mahindi, tumepeleka mchele, tumepeleka sukari na vitu vyote vya maana kwa ajili ya kusaidia familia hizi. Na hivi ninavyoongea na wewe, tulitoa wito kwa ndugu jamaa na marafiki watusaidie kuwahifadhi hao waliopata changamoto ili tusiwe nao wengi kwenye eneo letu. Mpaka sasa tunao wamebaki kama watu 150 ambao katika maeneo tofauti ya serikali, na sisi tunaendelea kuwahudumia kwa chakula na kwa malazi mpaka hapo hali itakapotengemaa na wao kurudi kwenye maeneo yao au kutafuta namna njia nyingine ya kuweza kujisitiri na kukabiliana na hali hii iliyojitokeza. Lakini niwashukuru sana wadau ambao wametusaidia, makanisa, taasisi za dini, misikiti, mtu binafsi, Mheshimiwa mbunge wetu Dr. John Danielson Pallangyo na wananchi wa wilaya ya Arumeru ambao wamesimama na sisi katika kipindi hiki kigumu ambacho tumekipitia.